Oya, bado tunaendelea, tuko katika mazingira ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bado tunapiga story na wanafunzi wa chuo hiki. Tunaanza na wanafunzi hawa hapa. Ehe, hawa hawa ndo tunaanza nao. Wanatukimbia. Eh bana, tuko kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hawa ni wanafunzi wanatukimbia na wanakimbia kamera. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Levi.
Mwaka ngapi bro?
Kwa tatu.
Aha, mwaka wa tatu. Eti brother, wanasema kwamba chuo ni bata, ni kweli?
Ah, sio kweli mwanangu.
Kwa nini?
Ah, sasa mimi naweza nikaiongelea kwa upande wangu.
Yeah.
Bata sio, yaani sio bata kwa sababu kwenye issue ya masomo kwanza.
Okay.
Umeona? Sasa kwenye issue ya masomo pale, kama ukiwa unajua kitu ambacho kimekuleta hapa brother, sawa. Huwezi ukaliona hilo bata. Kuna mishe za coursework, kuna mishe za UE, hivyo yani.
Lakini mbona tunapata uhuru wa kutumia simu sio kama ni bata ukiwa mazingira ya chuo.
Sasa kutumia simu sio shida.
Yeah.
Simu unaweza ukaitumia tu brother, lakini hilo bata ambalo unalizungumzia wewe sasa sijaelewa ni bata gani. Kwa matumizi ya simu au nini?
Kwa sababu ukija mtaani kuna hiyo kasumba nakwambia chuo ni bata.
Ah, sio kweli mwanangu. Sio kweli. Hamna bata lolote man.
Okay, kuna kitu gani cha kuambia sasa first year ambao wanafahamu kwa mtazamo kwamba chuo ni bata?
Ah, chuo sio bata. Yaani kwanza kitu ambacho nawashauri cha kwanza kabisa, nitakiwa wakifanya kitu ambacho kimewaleta. Kisha jua kitu ambacho kimemleta hapa. Hilo bata ambao wanalisikia huko mtaani na wapi, ye mwenyewe atahadisia kwa watu wengine kama kuna bata kama hakuna bata.
Okay.
Umeona? Kikubwa kitu ambacho kimewaleta hapa ndio itakuwa kitu ambacho wakifanya hicho.
Yeah.
Yeah.
Basi umetisha brother. Chuo sio bata, ila bado tunaendelea kuuliza, je, chuo ni bata?
Salama.
Mambo vipi?
Salama.
Karibu sana katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Asante.
Pengine tufahamu ni mwanafunzi au
Ni mwanachuo pia.
okay, wa mwaka ngapi?
Ndo wa kwanza mkuja kuwa.
Aha, wewe utatufaa sana. Ukiwa mtaani kule unakuja unajiunga na chuo, wanakuambia chuo ni bata. Je, mtazamo wako umekaa namna gani?
Hapana, huo ni mtazamo potofu.
Okay.
Chuo sio sehemu ya bata, isipokuwa tu mazingira yanabadilika, huku unakuwa ni uhuru tu binafsi.
Kwa kuna utofauti kati ya uhuru na bata, sio? Aha.
Kwa hiyo akili kumkichwa.
Okay.
Kwa sababu mazingira yanakuwa ni huru, unaruhusiwa kufanya starehe, sio kwa maana mazingira ya chuo, kwa maana unakuwa una uhuru wa vitu vingine. Kwa mfano hakuna watu wanaovaa sare, umeona? Wakati mwingine mtu anaweza kawa na ujauzito, anaruhusiwa kuja chuo. Ni tofauti na mazingira ambako labda sekondari hivi au form 4, vitu kama hivyo uruhusiwi, watu wanaangalia hadi minyoo yako, lakini hapo unaweza ukasuka ukanyoa jinsi wewe unavyojisikia.
Yeah.
Nafikiri ndo labda tafsiri ya bata, sio kwa maana ya kujiachia kwamba ukienda tu kwenye sehemu za starehe ukirudi basi unaweza ukafaulu.
Okay. Kwa kuiwalisia kwamba chuo sio?
Chuo sio bata kwa maana ya kwamba ule bata afu mwisho wa siku ufaulu, hapana.
Basi umetisha sana brother. Eh bana, bado tunaendelea na wanafunzi. Yo brother, mambo vipi?
Poa brother, nakuaje?
Kama kawaida unaitwa nani vile?
Naitwa Brazil Rashid Isa, anatokea Singida.
Okay. Aha, mwaka ngapi wewe?
First year, mwaka wa kwanza.
Okay, unatokea umesema Singida. Vipi tuambie safari yako ya kufanya maandalizi ya kuja katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ilikuwaje?
Safari ilikuwa ngumu japokuwa changamoto haziwezi kosekana kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumepokelea salama. Ya ndo tuendelee mambo ya usajili hapa. Tunakamilisha kamilisha.
Na mapokezi yako ya kupokelewa kufika hapa, lakini kabla hujafika, wakati unafanya maandalizi ukiwa nyumbani na umeipokea SMS kwamba wewe ni miongoni mwa Watanzania wachache waliopata nafasi ya kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ulijisikiaje? Yani kale ka vibe kakupokea ile SMS, hongera?
Of course nilisikia furaha sana, furaha sana kwa sababu unajua sio wengi waliobahatika kuja hapa na wengi walitamani sana kufika hapa ila ndio hivyo tena.
Okay. Yeah.
Yeah.
Na ukiwa mtaani kuna kamsemo au kasumba wanasema hivi, chuo bata. Vipi hujakutana na maneno kama hayo na ulivyofika nini ambacho umekiona?
Hamna cha bata la nini, sema tu ni wewe mwenyewe unavyojiweka.
Okay.
Yeah, ni wewe mwenyewe unavyojiweka. Kwa hiyo ndo naamua uishi life gani? Yeah, ila mimi naona hamna bata hapa, ni msuli msuli tu.
Aha. Na wanafunzi wengi wa mwaka wa kwanza ambao wametoka A level wanakuja kuanza degree katika chuo hiki, walipofika tu paa kwenye mlango wakutana na askari wakashtuka kwanza kuziweka simu mfukoni. Hivi kwako haija kutokea hiyo?
Hajanitokea bado.
Haijanitokea kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu wengi wametoka kule bado wanahisi kwamba wako kwenye mazingira yale ya kubanwa. Ndio maana wanasema chuo bata. Wengine walipofika tu mlangoni wakazificha simu zao mfukoni wakaogopa, simu yangu sijui ikachukuliwa.
Yeah. Kwa sababu maisha advance kidogo, simu ni illegal nasema.
Okay.
Simu ni illegal. Yeah.
Lakini sasa kwa muda huu ambao umeshapokelewa, umeshamaliza kwanza usaili?
Sasa hili bado naendelea sasa hili.
Ah, okay.
Yeah.
Lakini unajisikiaje kuwepo katika mazingira haya ya chuo kikuu cha Dar es Salaam?
Najisikia furaha mno, furaha mno.
Okay.
Yeah, najisikia furaha mno.
Na una kitu gani sasa kuambia ya vijana wenzio ambao na wao wamepata nafasi ya kufika na kupata kusoma kwenye chuo hiki kwa mwaka wa kwanza?
Cha msingi hapa bana, ukifika unatakiwa wewe mwenyewe ujitambue unaelekea wapi, unakwenda wapi, na umetoka katika familia gani. Yeah, of course kwa sababu naona hapa of course kuna makundi mengi sana.
Okay.
Makundi mengi, kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe ujiassess kwamba unaelekea wapi, unatoka wapi na nini na malengo yako nini.
Yeah.
Yeah, cha msingi hapa ni yeah, kufocus kwenye kile ambacho ulikijia basi.
Focus.
Yeah.
Mwanangu umetisha sana. Umesema unatokea wapi vile?
Natokea Singida.
Lakini naye wana wasiwasi na wewe wakati wa kufanya maandalizi ya kuja, nahisi usiku ulikuwa ni mrefu sana, kila wakati ulikuwa unaangalia saa, bado hujafika tu niende da.
Kwa nini? Hapana, hapana, hapana. Of course lazima matamanio yalikuwepo, ila yeah, nilikuwa nasubiri siku kwa hamu sana, ila ndio hivyo tushafika, tunashukuru tu Mungu kwa ajili ya maandalizi mengine. Yeah.
Lakini kwa swala la muda vipi? Muda ukuwa kila ukiangalia una mbona bado saa 6 ifike tu saa 11 ili saa 12 niwe kituoni nipande basi niende zangu da.
Of course nitamani sana ifike huo muda, ila yeah, kweli muda ulitimia na safari ikaanza yetu salama, ikaanza na tukafanikiwa kufika salama.
Basi mwanangu umetisha sana, karibu sana katika chuo hiki cha Dar es Salaam, chuo pendwa katika nchi nzima ya Tanzania na East Africa kwa ujumla, kinaitwa UDSM. Eh bana, umetisha sana mwanangu.
Haina noma.
Pamoja sana, au sio? Eh bana, hii ni Student Connect ambayo inakupa nafasi ya kuyafahamu maisha ya wanachuo katika chuo hiki cha Dar es Salaam. Nite Mwibania Official. Oh yeah. Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Amedeo Sisome.
Ah, okay. Mwaka ngapi vile bro?
Mi ndo naanza.
Aha. Okay. Kuna kasumba fulani ukiwa mtaani wanakuambia kwamba chuo ni bata. Hivi mtazamo wako umekaa namna gani katika hii kasumba na hii concept ambayo watu wanasema chuo ni bata?
Sema kwa sababu bado sijaenda na huwa wanasemaga kwamba utamu wa ngoma anaijua mchezaji. So mimi bado ndo mchezaji ndo naanza, ndo nimekabidhiwa jezi hivyo.
Okay. Okay. Na kuna wanasema kwamba chaka la Simba washindi swala. Vipi kwako imekaa namna gani ukisikia hii concept?
Chaka la Simba washindi swala.
Yeah.
Sasa swala wamekuwa wamekimbia. Au
It means kwamba yani kwenye sehemu ambao wanakaa wajanja, washamba hawezi wakakaa hata siku moja.
ni kweli kabisa.
Yeah.
Hilo lipo wazi kabisa hilo. Yaani watu, yani mtu famba huko. Labda kwa mfano tena kama hapa Dar es Salaam hapa. Wanasema kwamba kama Kiswahili kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema tumbo alitembei na mjinga.
Okay.
Na hili jiji alikai na mjinga.
Ah, uhakika. Uhakika.
Kama akili yako haijakliki vizuri na nini, jiji linakutema tu kama bahari inavyotema uchafu.
Yeah. Na pengine labda tukuulize tena kwa utupate majibu kwako kwa uzuri sana. Unachukua kozi gani?
Mimi nachukua journalism.
Ah, wewe.
Kabisa ndio.
Kwa mambo yetu ya media ndo.
Mbanga mbanga zetu hizi.
Ah, okay. Lakini sasa unaweza ukaonesha Watanzania wakafahamu kwamba wewe umeenda kusomea mambo media, sio kwamba umesukumwa tu kwa influence ya watu, yani kwamba unafanya kitu ambacho unakipenda.
Naweza nikaonesha kabisa.
Hebu kamatia mic alafu flow zile flow za watu wa mass media.
Na moja kwa moja tukirindima kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, kwa kimombo wanasema University of Dar es Salaam. Hii ni habari za kimichezo jioni ya leo, ambapo yapo mengi ambayo tupo nayo mezani hii kutoka hapa nyumbani Tanzania. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars siku ya jana waliangukia pua mara baada ya kukubali kipigo cha goli 1-0, 1-0, 1 kwa karai kutoka kwa timu ya taifa ya Sudan katika mechi ya kwanza kabisa ya kuwania kufuzu kwa fainali za CHAN ambazo zitafanyika hapo baadaye. Lakini kule barani Ulaya ule mchezo mkubwa kabisa wa El Clasico, ligi kuu ya soka barani, ligi kuu ya soka nchini Hispania, Real Madrid walipoteza kwa kipigo cha goli 4-0, 4-0, 4 bila majibu.
Umetisha sana. Umetisha. Umetisha sana mwanangu, umetisha sana. I say, hii jamaa hawajakusukuma, unafanya kwa sababu ya passion.
Hii inafanya kwa ajili ya passion ya wajanisukuma kabisa.